Hali ya hewa ya baridi ambayo iko pale jijini Mbeya imetajwa ama inatajwa kwamba imewatesa Young Africans ama inawatesa Young Africans ambayo iko pale jijini Mbeya, na kesho itakuwa inakamilisha ratiba yake dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao utapigwa majira ya saa 10 kabla ya kuanza safari ya kurejea tena hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao mwingine dhidi ya vijana kutokea pale mkoani Mara, nazungumzia Biashara United. Chanzo kimetajwa kwamba hali ya hewa ya jijini Mbeya kidogo imekuwa ni changamoto kwa Young Africans. Na huu ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kukufikia ama nimeendelea kuweza kukufahamisha. Jiunge kwa karibu zaidi kwa kusubscribe na baada ya hapo rasmi utakuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, na taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo, na utaruhusiwa pia kuweza kumkaribisha mtu mwingine, rafiki yako na yeyote wa karibu, kwa pamoja tukafahamu mengi zaidi. Gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo. Young Africans iko jijini Mbeya pale kwa ajili ya kukamilisha ratiba ya michezo waliopangiwa na bodi ya ligi, michezo ya ligi kuu Vodacom Tanzania Bara. Mchezo ambao ulichezwa siku ya juzi ulikuwa mchezo wa kwanza pale jijini Mbeya ambako walitoka suluhu ya bila kufungana dhidi ya Mbeya City, na mchezo wa pili wanaocheza siku ya kesho, nazungumzia tarehe 27 kwenye uwanja wa Sokoine, kama rekodi ziko vizuri, kati ya Tanzania Prisons ambao watakuwa wenyeji kwenye mchezo huo. Sasa kikosi cha Young Africans kimeendelea na mazoezi kwa ajili ya kuweza kujiandaa na mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Tanzania Prisons, lakini hali ya baridi ya huko jijini Mbeya imeonekana kuweza kuwasumbua wachezaji. Yanga ambayo ilishaingia pale ama iko pale tokea juma lililopita ama kabla ya Christmas walikuwa tayari wameshakwisha kutia maguu pale jijini Mbeya dhidi ya Mbeya City, mchezo wao ambao waliucheza siku ya juzi, na matokeo yanafahamika ama kila mtu anaweza kuyafahamu vile ambavyo mchezo uliweza kumalizika. Nahodha kikosi hicho mzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi anasema kwamba mambo yao mazuri na wako tayari kwa mchezo huo siku ya kesho. Namnukuu hapa, anasema hivi: kinachotusumbua kwa sasa ni hali ya hewa tu ambayo huko ni baridi tofauti na Dar es Salaam ambako ni joto, lakini mambo mengine yote yako vizuri na tunaendelea na maandalizi kuona namna gani tutafanya vizuri katika mchezo wetu wa mwisho hapa Mbeya na Tanzania Prisons. Alisikika akizungumza Papy Kabamba Tshishimbi, na mimi nimeishia kumnukuu hapo kwenye kile ambacho ameweza kukizungumza. Katika mchezo uliopita, Tshishimbi ameonekana kiwango chake kuweza kupanda zaidi ama kuonekana kiwango kikiwa ni kizuri zaidi na kuisaidia timu yake, lakini pamoja na kupambana kufanikiwa kuweza kupata matokeo kwenye uwanja huo ambao siku hiyo pia mvua iliweza kunyesha na ulikuwa na maji pamoja na tope, na Yanga ikalazimishwa kuweza kutoa sare suluhu, sio sare, hii ni suluhu ya bila kufungana kati ya wao pamoja na wapinzani wao ambao walikuwa wanacheza nao, anazungumzia Mbeya City katika mchezo huo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Aidha, kwa upande mwingine pia Young Africans wanaamini kabisa kwamba kikosi chao kitapata matokeo ya ushindi siku ya kesho kwenye mchezo ambao watacheza dhidi ya Tanzania Prisons wa jela jela hawa kwenye mchezo huo ambao utapigwa majira ya saa 10 za jioni. Na mengi pia tumeweza kuyaona tukielekea mwishoni mwishoni kabisa mwa mwaka huu 2019, na Young Africans inacheza michezo ya mwisho mwisho kabla ya kuweza kukaribisha mwaka mpya wa 2020. Tangu msimu umeanza 19 19 20, tumeweza kuona Mengi wachezaji ambao pia walisajiliwa wapige shughuli yao, na kuna wale kweli ambao waliweza kupiga shughuli katika kikosi cha Young Africans na yao ikaonekana, na wengine hawakuweza kupiga kikamilifu akaondoka kuweza kutafuta sehemu nyingine ama kwingine, na kuna ambao wameendelea kubaki kuendeleza shughuli zao kwenye klabu ama kwenye timu kwa ujumla, na kuna wale kweli ambao hawana lolote na maana walifanywa klabuni na klabu zikaamua kuweza kuwaachilia katika dirisha hili dogo ili kuwapa nafasi wachezaji wengine kuweza kujaza mapengo ambayo wameacha. Ndicho ambacho Young Africans wanakifanya. Hata hivyo, kwa sasa nikigusia pia katika masuala ya usajili katika klabu ya Jangwani, nazungumzia Young Africans, ni vizuri hasa katika usajili wa dirisha hili dogo la usajili wakijaribu kuweza kutafuta wachezaji wenye hadhi zaidi, wachezaji ambao kwa kweli watastahili kuweza kupiga huo uzi wa kijani na njano. Na kumbuka kwenye dirisha kubwa la mwezi Juni na lilifungwa Julai pale 31 Dar es Salaam hapa, ama kwa vilabu tofauti tofauti, Yanga iliweza kuwatambulisha wachezaji wake wapya kwa mashabiki wao. Mechi ya Yanga kati ya Kariobangi Sharks, kama unaikumbuka vizuri, pia walichezeshwa na walitambulishwa, na ni mechi ambayo ilionyesha kwa namna ambavyo watu walikuwa wameweza kujipanga na ilikuwa inavutia kuweza kuitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, ila kuna baadhi ya vitu ambavyo vilijitokeza ikiwemo pengine kikosi kilichokuwa kimepangwa siku hiyo kwa wachezaji ambao waliwahi pia kuweza kupiga Yanga, na vile vile kama masuala kadhaa kadhaa ambayo yaliweza kujitokeza. Baadhi ya watu walikilaumu kikosi hicho kwa kukosa viwango ama kukosa kiwango kamilifu vya kuweza kufanya makubwa katika ligi kuu nchini Tanzania na pia mashindano ya Afrika. Lakini pia wengi waliteta mitandaoni, lakini wale wachache waliweza kusikiliza. Baadhi ya wengine walikuwa wakishinikiza na wengine pia walikuwa wakikubali. Dirisha dogo la usajili ndio hili hapa na linaendelea, dirisha ambalo lazima wale wachezaji waliosajiliwa wawe na viwango vya juu kabisa, wachezaji hasa wa kigeni ambao wanaosajiliwa ama wanaowasajili lazima wafanyiwe majaribio angalau kuthibitisha na kuhakikisha wako katika hali nzuri ya kiafya. Wachezaji wengi utakuta labda ni majeruhi na vitu vingine ambavyo vinakuwepo, labda pia viwango vipo chini mno. Kwa hiyo ni lazima pia wachunguzwe, na Young Africans ipo mbioni kuweza kukamilisha dili lake na mchezaji kutoka katika klabu ya Gor Mahia, na mzungumzia Yipe. Na wazo ambalo pengine Young Africans wanaweza kulichukua ni kwamba lazima kocha wa Yanga amfanyie majaribio kwanza mchezaji huyo kabla ya kuweza kumsajili. Na kulingana uchunguzi kadhaa ambao umeweza kufanyika na baadhi ya wachezaji ambao pia wamekuwa wakisajiliwa na masharti mengi na klabu ya Yanga pia lazima iweke masharti yake mezani kwa upande wa nidhamu, hasa mazoezini, na lazima pia vitu vyote hivi viweze kutangazwa na viwekwe wazi. Mchezaji ni mchezaji asiye mbaya vile, lakini lazima ajue anakuja kufanya nini. Majaribio ya wiki moja yanaweza kufaa kwake kabla ya kuweza kumsajili moja kwa moja. Viungo wachezeshaji wanaotafutwa lazima pia waweze kuangaliwa kwa karibu zaidi. Usajili kama huu pia sio usajili tu, ni usajili ambao unafaa kuweza kuisaidia klabu kwa ukubwa wake, lakini pia kumbuka unaziba ulegevu. Haufai kuleta ama kusajili wachezaji ambao pia watakuja kuua klabu kabisa. Uanze kuwaza kwamba afadhali hata ningebakisha wale waliokuwepo, muda bado upo mpaka Januari 15. Natumaini pia makocha ama jopo zima la ufundi linaweza kupata muda kwa kumchunguza vyema kila mchezaji ambaye wanamsajili ama kabla ya kumsajili na kumsainisha mkataba. Kila lenye heri kwa Young Africans na klabu nyingine zote ambazo pia zinaendelea kuweza kusaka wachezaji. Ni vyema kwenye dirisha hili pia likatumika vizuri kuweza kufanya namna yoyote ya kuweza kupata wachezaji ambao watakuja kuwa na Msaada na timu. Lakini kikubwa ni kwamba majaribio ni muhimu ili kuweza kujiridhisha, kuweza kuona kwamba je, mchezaji ambaye anasajiliwa na hadhi ya kuweza kuichezea timu na si tu mchezaji kwa sababu ametoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa la kuweza kuliangalia ama la kulitazama kwa ukaribu zaidi. Kumbuka Young Africans ndio timu ambayo mpaka sasa hivi tayari imeshakwisha kuonyesha cheche zake ama imeonyesha makali yake kwenye dirisha hili dogo la usajili na mambo mengine mazuri ambayo bado yanaendelea kuja kutoka pale mitaa Twiga na Jangwani. Yaache maoni yako, alafu mimi nitayapitia na nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Ripoti hizi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge tu kwa ku subscribe, na baada ya hapo mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu. Nikutakia wakati mwema.